Jina langu naitwa Aisha. Ni mama wa watoto wawili. Unaweza ukaniita Mama Kinje au Mama Kidawa. Pia natarajia kupata mtoto wa tatu. Mama Kijacho. Wanawake tunapitia changamoto nyingi sana. Mojawapo ya changamoto tunayopitia ni kudharaulika katika jamii. Tunajitahidi sana kupaza sauti, lakini bado. Laiti kama sauti zetu zingefika mbali, manyanyaso na ukatili vingefika kikomo. Sauti. Endelea.
Nenda kacheze na mwenzio. Nenda kwanza, nenda kacheze kidogo. Nenda. Nenda. Nenda kacheze na mwenzio. Mume wangu. Ina maana uelewi? Unatambua fika usiku tumelala bila kula. Unaondoka unatuachaje mume wangu?
Wewe unataka mimi nikuachaje? Ujiongezi kwenye kichwa chako. Ufikirii umepewa kichwa cha kazi gani? Eh?
Angalia watoto wanasumbua hivi, ni njaa.
Mbona unataka tupeane nuksi nuksi asubuhi asubuhi? Eh? Unaongea vitu vya ajabu kweli. Na uhakikishe leo ukimaliza kazi zako zote hapa unakwenda shambani.
Baki nje. Baki nje mume wangu. Hebu naye nyamaza bwana. Toka.
Wengondo chelele, tumpe Ivani mwenye pombe, we mwana mwalie ae. Oya. Alo. Ya leo kali. Leo mtengenezaji sio amechanganya na mwarobaini, kaeka na maji ya betri kidogo. Maana inakuangua utumbo. We nyie mbwa, hebu kanipakulieni ubwabwa na nyama nyingi, umeelewa?
Mume wangu, chakula.
Na mimi nitabujua iko tumbo lako hilo. Ukiongea mara moja unasikilizwa. Unaona watoto wale wanalialia tu, watoto wa kike wa misi wapendi. Utalipa kula ulipi?
Baba Kinje, umeondoka toka jana, unarudi saa hizi tena unauliza habari za chakula. Mimi natoa wapi chakula ilhali ukuacha hata kitu? Hata kama unipendi, hebu punguza manyanyaso basi. Unataka ubwabwa? Tuna mwaka wangapi hatujala ubwabwa? Eh? Umeacha pesa toka ulipoondoka jana, unarudi sasa hivi.
Ona dharau zenu.
Hivi kweli kweli mume wangu unaniacha hivi?
We
Kweli?
mimi mwanaume wa shoka na dharau za kipumbavu kama hizo unazoleta, unaongea ongea upumbavu katika kijiji hichi. Nani asiyejua kama mimi na nyumba nzuri na maisha yangu? Wewe unaninyima mimi chakula, umesahau kipigo changu. Nataka ubwabwa.
Utaleta chakula ulete.
Naleta vipi wakati pesa ukuacha?
We, kelele! Pumbavu! Na ukiendelea huo ujinga nitaendelea nikubomoe bomoe. Nitakukatakata. Huyu mtoto sio kwangu huyu. Namwona kabisa ana dalili ya kama mwanangu.
Oh, mume wangu.
Sitaki kusikia ujinga. Naenda kupakua mwenyewe.
Japokuwa changamoto zipo kwa ajili ya kutufunza, lakini kwa changamoto hii sidhani kama nitafika salama.
Hebu mchukue mwanao. Mchukue mwanao. Mimi ndo maana mitoto wa kike sitakaji. Unaona wa kiume katulia kabisa. Kula baba, eh? Kula mwanangu. Nipige pigia kelele tu. Wewe vurugu vurugu. Mimi nataka watoto wa kiume.
Mume wangu, usiongee maneno makali kama hivyo. Watoto wote mbona ni sawa? Usimwambie hivyo mtoto. Mbona unapenda sana kumuonea mtoto wa kike?
Kelele. Mimi sitaki kelele. Kelele za nini? Eh? Angekuwa kiume angekuwa analia lia huyu. Ukikaa nyumbani shida, ukisema utoke shida. Baba, kula, kula babangu. Yaani wewe ndo babangu, unasikia? Unatakiwa uwe na akili kama za babako mimi.
Sasa mume wangu, vipi kuhusu ile swala nililokuambia? Hadi sasa sijapata kifaa hata kimoja, na huu ndo mwezi wa mwisho. Tunafanyaje mume wangu?
Unazungumza kuhusu vifaa? Hivi nyinyi mbona wazungu wanawaharibu? Huu usasa mnaambiwa maneno mnayapokea tu. Eh? Mtoto wa kwanza ulijifungua kwa mkunga wa jadi, na wa pili ukajifungua kwa mkunga wa jadi. Utaenda kujifungulia kwa Bikautira. Sitaki ujinga ujinga, sijui zahanati, sijui hospitali, sijui nini. Unataka uniharibie kizazi changu.
Hapana mume wangu, nimechoka. Nimechoka kujifungulia kwa wakunga wa jadi. Tunashauriwa tujifungulie katika vituo vya afya. Nataka nikajifungulia hospitali mume wangu.
Kwa hiyo wewe unanifundisha mimi eh?
Sio hivyo mume wangu.
Kwa hiyo sasa hivi ushaota mapembe. Sasa mimi nimesema hivi, siwezi kubadilisha maneno yangu. Utakwenda kujifungulia kwa mkunga wa jadi, kwa Bikautira. Sitaki kusikia tena mambo ya zahanati zahanati, sijui vifaa, sijui hakuna vifaa, hakuna nini. Usiniharibie siku.
Mume wangu, hebu kuwa muelewa basi. Au unataka nikafie kwa mkunga wa jadi?
Sasa naongea kama mwanaume.
Siku ya kwenda kujifungua utakwenda pale kwa Bibi Kautila. Hakuna vifaa, hakuna nini. Kula baba. Nasikia mwanangu?